Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around ni ile issue ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkalongi tukimfahamu kama Harmonize kukutana na mtu mzima Michael Ray Ngunyeni Stevenson, wengi tukimfahamu kwa jina ambaye anatafutia ugali kama Tyga, ambaye alizaliwa Novemba 19 mwaka 1983. In case you don't know, Tyga ya huyo msanii wa Marekani na ile Tiger ya yule mnyama ni tofauti zinavyoandikwa. Tiger ya mnyama inaandikwa TIGER, lakini Tyga ya huyu msanii inaandikwa TYGA, yani TYGA, Tiger, huku ikiwa inamaanisha thank you God always, yani T inamaanisha thank, Y inamaanisha you, G inamaanisha God, alafu always ndo A ndo inamaanisha always, ndo kirefu cha jina la Tyga. Kama unavyoona Roma hapa kibongobongo, kirefu chake ni Rhymes of Magic Attraction. Sasa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ameweza kuripotiwa kukutana na mtu mzima Tyga akiwa nchini Marekani. As you know, siku ya jana mtu mzima Jeshi Tembo alikuwa na show yake huko Idaho, na ilikuwa ni katika mji mkuu wa Idaho ambao unafahamika kama Boise, huku yule ambaye alikuwa ni promoter wake, namzungumzia mtu mzima Caribbean Queen, mmoja kati ya wamama ambao ni wanatokea Tanzania lakini wanaishi nchini Marekani, ndo amemshika mkono mtu mzima Harmonize na kuweza kumpeleka kule Boise katika jimbo la Idaho nchini Marekani. Na Harmonize amebahatika kufanya kile kitu ambacho alistahili kukifanya, lakini ulikuwa anamegua show yake karibia ya saba kutoka kwenye muunganiko wa Harmonize World Tour, ambapo show ya kwanza alifanya Ohio siku ya tarehe 4 Septemba 2021 ilikwenda poa. Siku ya pili pia ambayo ilikuwa ni tarehe 5 Septemba 2021 akafanya show yake Houston. Lakini pia ifahamike kwamba siku ya tarehe 18 Septemba 2021 alifanya show yake Phoenix, Arizona. Tarehe 23 alifanya show yake Las Vegas, na hii ilikuwa kwenye Afro Nation Festival. Lakini pia siku ya tarehe 1 alifanya show yake New York, hii ilikuwa ni kwenye One Africa Music Festival. Lakini pia alifanya show yake siku ya tarehe 9, hii alifanya Los Angeles, na ilikuwa ni kwenye Uganda Independence. As you know kwamba Uganda ilipata uhuru tarehe 9 Oktoba mwaka 1962. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize alifanya show yake siku ya tarehe 15, na hii ilikuwa ni Boise, Idaho, ikiwa chini ya mtu mzima Tigers. I mean chini ya mtu mzima Caribbean Queen. As in case you don't know, mtu mzima Tyga, I told you before kwamba amezaliwa tarehe 19 mwaka 1989, eneo ambalo linafahamika kama Compton huko jimboni California. Mpaka this time around anao umri wa miaka 31. Tyga alisoma katika chuo cha Gardena, I mean alisoma Gardena High School lakini hakubahatika kwenda chuo. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amewahi kutengeneza TV show ambayo ilifahamika kama King with Tyga, huku akiwa amewahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Jordan Craig. Lakini pia inabidi ifahamike kwamba mtu mzima Tyga amewahi kuwa pia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Blac Chyna ambaye wengi tunafahamu kama Angela Lynn White, ambaye alizaliwa Mei 11 mwaka 1988. Mtu mzima Blac Chyna amekuwa ni socialite kama kibongobongo unavyowaona akina Gigy Money, unavyowaona akina maybe akina Sanchoka, akina Nicole Joyberry. Lakini pia Blac Chyna amekuwa mtu wa type hiyo. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mfanyabiashara ambaye anafahamika kama Kylie Jenner kuanzia Agosti 10, I mean kuanzia mwaka 2014 hadi 2017, na Kylie Jenner ni wakati wa wadada ambao ni matajiri kutokana kwamba alizaliwa Agosti 10 mwaka 1977 mpaka this time around ni mfanyabiashara, lakini socialite, media personality na vitu vingine kama umoda amekuwa akivifanya mtu mzima Kylie Jenner ambaye this time around ipo kwenye mahusiano na mtu mzima Travis Scott toka mwaka 2017, ambaye Travis Scott kwa majina mbali pia na wazazi anafahamika kama Jacques Benom Webster ambaye alizaliwa Aprili 30 mwaka 1991. Sasa unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Tyga amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wadada ambao ni maarufu, namzungumzia Blac Chyna pamoja na mtu mzima Kylie Jenner ambaye pia ni wadada ambao wana mkwanja mkubwa, huku Tyga akiwa amewahi kuwa saini chini ya record label nyingi kama record label ya Columbia, record label ya Last Kings. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba ile record label alianzisha mwaka 2015 ni record label yake kabisa mwenyewe Tyga.
Record label ya Cash Money, Young Money Republic ni record label ambazo zimewahi kumsaini mtu mzima Tyga, huku akiwa amewahi kushirikiana na wasanii kama Christopher Morris Brown, kitu kimfahamu kama Chris Brown, lakini wasanii kama Kanye West, Lil Wayne, Schoolboy Q, Travis McCoy ni watu ambao YG pia ni mmoja kati ambao amewahi kuwa nao kwenye featuring. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa, lakini licha ya kuwa na mafanikio makubwa, Tyga pia ni mmoja kati ambao wanazo tuzo kadhaa. Ikumbukwe ya mwaka 2011 Tyga alikuwa nominated katika tuzo za Grammy, lakini hakuwahi kushinda. Pia 2011 alinominatiwa BET ya kushinda, alikuwa amenominatiwa kwenye Best Collaboration, lakini pia BET Hip Hop Award hakushinda. Mwaka 2012 akashinda tuzo za Much Music Video Award na alishinda na ngoma yake ambayo inafahamika kama The Motto ambayo alimshikisha mtu mzima Drake pamoja as you know kwamba Drake anafahamika kama Aubrey Drake Graham ambaye alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1986, lakini alikuwa amemshirikisha si tu Drake, alikuwa amemshirikisha pia na mtu mzima Lil Wayne, wengi tukimfahamu kama Dwayne Michael Carter ambaye alizaliwa Septemba 27 mwaka 1982. Sasa unaweza kuona vile ambavyo mtu mzima nani huyu mtu mzima Tyga anazo tuzo kadhaa, lakini pia amewahi kufanya show yake ambayo ilifahamika kama the Between the Sheets 2 ambayo alifanya pamoja na Chris Brown na mtu mzima Trey Songz, na hiyo alifanya mwaka 2015. Na kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba mtu mzima Tyga alikutana na mtu mzima Blac Chyna Oktoba 5 mwaka 2011, na hii ilikuwa ni kwenye tour ya Fame. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba katika party hii alikuwepo yeye akiwepo pamoja na mtu mzima Chris Brown. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku hiyo ndo walianza mahusiano na yeye Blac Chyna, na akamtumia katika wimbo wake ambao ulifahamika kama Luck City. Mtu mzima Tyga aliweza kumtumia Blac Chyna, na hapo ndo yakaanza mahusiano ya kimapenzi mpaka this time round. Kwa hiyo kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba album ya kwanza ya mtu mzima Tyga ambayo ilifahamika kama Careless World ambayo mtu mzima Tyga aliweza kuiachia, na hii aliachia ni Februari 21 mwaka 2012 kukiwa na urefu wa dakika 79 na sekunde 24, ikiwa imeproduciwa na maproducer tofauti, lakini ngoma kama Far Away ambayo alirelease Mei 17 mwaka 2011 ilikuwemo, lakini ngoma kama Still Got It ambayo alirelease Oktoba 4 mwaka 2011 ilikuwepo, ngoma kama Luck City ambayo alirelease Disemba 2 mwaka 2011, Faded alirelease Januari 13 mwaka 2012, Make It Nasty ilikuwemo, na huku ikiwa anafanya album ya mtu mzima Tyga iweze kukiki sokoni na kuweza kuwa na mauzo makubwa. Hiyo ni album ya kwanza mtu mzima Tyga ambayo ilifahamika kama Careless World Rise of the Last King. Lakini pia baada ya hapo, baada ya yeye kuwa amepata mafanikio hayo mtu mzima Tyga, baadaye hivi alikuja kaachia album yake nyingine, na hii album ilikuwa ikifahamika kama Hotel California, na hii ni album yake ya tatu ambayo aliachia Aprili 9 mwaka 2013, huku ikiwa na urefu wa dakika 57 na sekunde 28. Lakini ngoma kama Hotel California ilikuwemo na ngoma kama Dope ambayo alirelease Januari 15 mwaka 2013 ilikuwepo, For the Lord aliachia Aprili 4 mwaka 2013 ilikuwepo, Show You ambayo aliachia Agosti 27 mwaka 2013 ilikuwepo, kuifanya albamu hiyo iweze kuingia kwenye chart tofauti tofauti. Lakini pia ikumbuke kwamba iliingia kwenye chart za US Top R&B Hip Hop Albums za Billboard ikishika namba 2, lakini kwenye US Billboard 200 ilishika namba 7 na chati nyingi nyingi duniani ikiwemo UK Albums. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mtu mzima Tyga, baada ya kuwa ameachia album yake hiyo ambayo ilifahamika kama Hotel California ya mwaka 2013, baadaye aliachia Fan of a Fan ambayo aliachia hii ilikuwa ni siku ya Februari 20 mwaka 2015, huku ikiwa ina ngoma kali kali ambazo ziliweza kufanya poa. Lakini wakati ya ngoma ambayo iliweza kuvunja sana ilikuwa ni ngoma ambayo alimshikisha mtu mzima Chris Breeze, Chris Brown, ngoma hiyo ikiwa inafahamika kama Ayo, moja kati ya ngoma ambayo alizirelease Januari 6 mwaka 2015, huku ikiwa ni ngoma ambayo imeingia kwenye chati nyingi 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 duniani. Lakini pia ikumbuke kwamba iliweza kuingia kwenye chati tofauti tofauti na kuweza kufanya vizuri. Kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwa mtu mzima Tyga pamoja na mtu mzima Harmonize. Nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka ku like, share, kusubscribe. Itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rank kutoka kuwa red mpaka itakuwa color night. Kumbuka kwamba tishilingi na format ya media na zile fuata zote kali ambazo sitaki kuzipata tutakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media.